Ulikwenda kumpokea kocha mpya wa Yanga.
Ndugu zangu wenye makamera wanaomulika jamani,
Amesemaje baada ya kuwasili nchini?
Kwanza anasema ameshukuru sana kupata nafasi hii na alishangazwa mno na yale mapokezi aliyokuwa anayaona kwenye mtandao wanavyopokelewa wachezaji, na hata yeye alikuja kwa uoga, na anasema alishukuru kwamba ndege yake ilikuwa inakuja usiku, kwa hiyo hakukuwa na mapokezi yale makubwa.
na hakika ni wanahabari professional kabisa. Sasa tafadhali tuheshimu haki ya Azam ya kuonyesha mchezo huu, tusi stream live tafadhali, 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 tafadhali. Haki zimehifadhiwa na zimezingatiwa. Mwenye haki ni Azam. Asanteni.
Lakini alichokisema cha msingi ni kwamba anafahamu soka la Afrika, anawafahamu Yanga kwa sababu amekwisha ona wakicheza mara nyingi kwenye soka la Afrika, na anafahamu soka la Tanzania lilivyo, na anafahamu kiu walionayo wana Yanga kutokana na yale mapokezi.
Sasa mtashangaa mwanahabari alafu hausikii. Jeuri siku zote mwenzie kusudi, tutawaletea kusudi kabisa. Haya, Frank Yanga.
Kwa hiyo atafanya kila anachokiweza kuhakikisha kwamba yale ambayo wanatarajia wana Yanga anayafikia kwa kiwango kikubwa.
Lakini wanasema hana rekodi ya kutisha, hana rekodi nzuri.
Rekodi nzuri kutoka ni kuchagua. Unataka kuchagua rekodi gani iwe nzuri kwako?
Mataji.
Ameshachukua taji la Afrika akiwa kocha msaidizi klabu bingwa Afrika, ni rekodi ya juu kabisa kwa vilabu vya Afrika, ile ndio rekodi cream. Amekwisha ifikisha Zesco kwenye nusu finali ya michuano ya kombe la shirikisho wakati ile Zesco ya moto. Sawa. Amekwisha katika kila nchi aliyokwenda ameshika nafasi ya pili. Timu zake kama hajachukua taji amechukua nafasi ya pili. Kwa unataka rekodi gani nyingine?
Kwa ni mtu hatari huyo.
Kwa hiyo unaposema kwamba hakai kwenye timu kwa muda mrefu, kuna wengine wanasema huyu hakai kwenye timu kwa muda mrefu, sijui anafukuzwa kazi, sijui anafanya nini na nini. Kumbuka ndio hivyo kwamba unapokaa sehemu moja muda mrefu sana watu wanasema huyu kocha ameng'ang'ania hapo miaka yote hataki kutoka, wanambeba hivi na hivi na hivi. Anafanya vibaya yupo, anafanya vizuri yupo. Kwa hiyo binadamu chochote utakachokuwa unakifanya watasema. Sisi hatuangalii rekodi yake ya kuondoka, tunaangalia rekodi yake ya mafanikio katika vile vilabu ambavyo hata akikaa muda mfupi anaondoka.
Jana ameshuhudia timu ikifanya mazoezi. Sina shaka ulikuwa ni nafasi yake ya kwanza kumuona mchezaji mmoja baada ya mwingine. Alisemaje labda?
Jana jioni baada ya kuona mazoezi alisema kwamba hakuwa ameconcentrate sana na mazoezi kwa sababu yale mazoezi yalikuwa tayari ni ya kimbinu kuhakikisha kwamba namna gani timu itakavyocheza leo. Lakini anasema kuanzia kesho ataanza kuwaona mmoja mmoja katika uwezo wao. Ila leo kwa maana kesho, kwa maana ya leo kwenye mechi ya leo. Kwa sababu sasa mechi ya leo sio ya kimbinu, mechi ya leo sio ya kuonyesha formation ya kocha. Ni mechi ya kuexplore wachezaji, waonyeshe talent zao, waonyeshe uwezo wao. Na nasema ndio uzuri wa mechi kama hizi kwamba inakupa kumuelewa mchezaji hata kwa dakika chache, footwork yake ikoje, kama ni mipira ya juu aerial ball anachezaje, kama ni ya kutuliza kifuani anaicontrol namna gani. Kwa hiyo itampa nafasi ya kuwasoma wale ambao watacheza mchezo wa leo, control yao, uwezo wao wa kumiliki mpira na namna ambavyo wanacheza katika nafasi ambazo wamepangwa. Kwa hiyo ni mtu ambaye leo atapata nafasi ya kusoma na kesho atakapokwenda kwenye training ground na vijana wake, bila shaka atawapa tathmini alichokiona kabla ya mambo mengine kuanza.
Wanamfananisha na Pierre Liquid.
Utani tena.
Utani.
Utani tena.
Hassan Bumbuli huyo mmoja kati ya maafisa habari bora kabisa hapa nchini Tanzania.